Siku ya Jumatano tarehe 31 mwezi wa 8 tulikutana na Wakala wa Majengo Tanzania, Tanzania Building Agency TBA, na katika kikao kile tulipata fursa ya kualikwa kutembelea miradi yao. Sasa leo tumetembelea miradi, tumejionea mambo mengi, kazi kubwa inayofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania. Kwanza wamefanya kazi ya kusanifu mji mzima wa serikali Mtumba, majengo yote yaliyoko pale. Na yako majengo aina tatu. Kuna majengo ya zile wizara kubwa, kuna wizara za kati na wizara ndogo. Na yale majengo makubwa yana awamu tatu. Kuna jengo la mbele ambayo yameshaanza kujengwa kwa wizara nyingi kwenda pale Mtumba, kuna jengo la kati na kuna kumbi za mikutano, na kazi inaendelea kwa asilimia kubwa. Na katika pale Mtumba majengo mengi, liko jengo la ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma, lile wamesanifu lakini wanajenga na hatua iko nzuri. Lakini tumeona kazi wanaoifanya kwenye kujenga majengo mbalimbali ya taasisi za serikali. Yako majengo ya TANESCO tumeona leo tumetembelea, lipo kazi ya viongozi ya kisasa utofauti na yale ya zamani ambayo hata alivyokuja kwenye kamati nadhani kamati ya kuona kama ni mazuri sana. Kuna design mpya ya majengo ya viongozi ya daraja A, daraja B, daraja C na daraja D, kwa madaraja manne ya viongozi, na hiyo kazi wanaifanya. Lakini pale Kisasa wana mradi wa majengo, lakini viwanja vilikuwa ni vikubwa. Lakini vile vile tumekuja kuona hapa mradi mkubwa nyumba 3500 ambayo kwa lugha nyingine wanajenga mji, na wameanza na nyumba 150. Kwa hiyo tumeona kazi iliyofikia, tumeona changamoto za miundombinu ya kufika hapa ambazo TBA kama TBA wao ni wateja wa ujenzi kama tulivyokuwa sisi makazini kwetu. Kwa wakala mwingine kama TARURA, kama TANROADS, naye ana haki na wajibu wa kwa kazi aliyoifanya huyu kwenye majengo nao kuboresha miundombinu ya barabara, wale wa maji walete maji, wa umeme walete umeme, kwa sababu tegemei mtu akajenga nyumba yake mwenyewe kama nyinyi mnavyojenga makazi yenu akajifanyia maji, barabara na vitu vingine. Kwa hilo nalo tuna uwezo wa kulishauri. Lakini kubwa ambalo tumeliona na tumejifunza sana ni vijana. Kazi zote hizi zinafanywa na vijana wa Kitanzania. Vijana ambao ukiwaangalia kwa sura ni vijana, lakini ukiwasikiliza kwa maneno yao ni vijana. Wahandisi walioko hapa ni vijana, wasanifu majenzi, watu wa safety, watu wa stores. Kwa tumewasa na wenyewe kujenga ile dhana ya ujana na kulitumikia taifa lao, ili kesho tukija hapa ama miaka 50 baadaye majina yao yabaki yameandikwa hapa kama watu waliofanya kazi kulijenga taifa lao. Kwa niseme tu katika ziara hii kamati ya bunge imeridhika, kazi inafanywa ni kubwa, kazi ni nzuri. Tunachowataka tu ni kuongeza kasi na weledi mkubwa zaidi kwenye kazi zao, na sisi wakati wote tutawasaidia pale bungeni.
Tunachoshukuru ni kwamba kamati imeona na imetoa mwongozo ambao tunao. Kwa hiyo kwa maneno mengine imetoa msisitizo kwamba pamoja na kuendelea kujenga kwa kutumia ruzuku, ni muda mwafaka sasa sisi kama wakala kujikita kuona namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na sekta binafsi kuweza kujenga majengo mengi zaidi kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia kuweza kufikia mahali kujiendesha kibiashara.